Waza kubeba mimba, uwaze ile mimba ukishaibeba kuna na kuzaa, na baada ya kuzaa kuna madisaster utayaona. Kwa hivyo ile madisaster uwe tayari nayo kuyaona. Ujue mimi naweza change kivyovyote mwili wangu. Si wewe waweni wewe hutaki kugeuka na wataka mtoto, lazima ugeuke. Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Guys, video ya leo ni nzuri sana. Kabla utake kushika mimba, hakikisha hii video unaiangalia vizuri sana, na kama we hautaki kushika mimba, mwenzako ndio anataka, rafiki yako, uncle yako, nani yako, yani jamaa yako yoyote ambaye anataka kupata ujauzito ama anataka kuzaa, kabla ya kuzaa lazima ujue mambo haya. Sikukurupuka tu eti mimi nataka kuzaa wazaa. Hapana, lazima ujipange. Twende kwa point, baadhi ya point ambazo tutazitaja, I hope zitasaidia mtu mahali. Please, kama hauja subscribe, subscribe. Tuendelee. Jambo la kwanza, je, uko tayari kwa kuzaa ama je, uko tayari kwa kuitwa mama? Na kwa nini unaulizwa uko tayari? Unafaa uwe umejipanga vizuri. Kuitwa mama si jambo rahisi sana. Sio kwa tuweza kulala ukaamka tayari ukaitwa mama. Lazima kiakili uwe umeamua, mimi niko tayari kwa kuzaa. Mimi niko tayari kwa kuzaa, kwa sababu kuna watu wamezoea kuzurura, kuzunguka, kwenda huku, kwenda huku. Jambo la kwanza, ukishazaa hayo mambo yote yanafutika. Ukishazaa kama una mzigo, yani umebeba hivi, huwezi kuzurura zurura, na kama utaweza kuzurura basi wewe una mtu wa kazi ambaye utazunguka naye kila sehemu. Na hilo nadhani si kwa watu wote ambao wana uwezo nalo. Hilo ni la kwanza. Je, huyo mume ulionaye yuko tayari wewe kuzaa? Maanake sije ukawa wewe watakuzaa, wewe watamani mtoto, wakati huyo mume ambaye uko naye hana haja ya mtoto wala hataki mtoto. Mnafaa muzungumze, mupange. Baba, tunafaa kuwa na watoto wangapi kulingana na bajeti yetu, yani ya kimaisha, uwezo wetu. Je, tuwe na watoto wawili, watatu, wanne, watano, ama mmoja, ama vipi? Yani muzungumze. Mkishazungumza mtaelewana na yani mtoto mtakuwa mnatafuta kwa furaha na amani. Mnajua nyote mmeridhia. Lakini si kwa mwanamke anatafuta mimba, mwanamume hata hayumo. Hapana. Kabla utafute mimba, zungumza na mwenzako, baba, ye uko tayari? Labda hana pesa za maziwa, itakuwa jana pesa za Pampers. Lazima mpange. Okay, nyingine zinakuja tu kibahati. Kibahati nasibu ama kibahati nzuri. Lakini kuna, yani maisha ya kisasa watu wanajipanga, tunaishi kwa kujipanga. Upo. Na jambo lingine, uwe umeshajipanga pia, ukishazaa uwe na time ya mume na uwe na time ya mtoto. Hapo tayari kuna vitu viwili. Lakini wewe ukisema utakuwa na time ya mume peke yake, mtoto unamsahau. No way. Mtoto usimwachie mtu mwingine amlee, lea mtoto wako. Yani ukishaamua mimi nataka kubeba mimba, haya yote uwe umejipanga nayo. Uwe uko tayari kuwa mama 24/7. Usiseme huu muda huu sijui nenda wapi, nenda wapi. No way. Jipatie muda na familia yako, mtoto wako, yani akuzoee. Mtoto wako akuzoee, sijui anielewa. Yani umbebebebe all the time, mtoto wako akufeel huyu ndio mamangu. Si mtoto kila saa akilia, mtoe huyu, asumbua, mtoe huyu. No, hatuwezi kuishi hivyo, haitakuwa sawa. Alafu kuna jambo muhimu sana ambalo watu hawalizungumzii. Si kuwa tunatafuta tu mtoto. Tunatafuta mtoto, na usiwe na ile kusema eti mimi nataka mtoto sio mvulana, nataka mtoto msichana, sio nataka. No way. Wewe umebeba mimba ama wewe utabeba mimba, hujui umebeba nini ama hujui umebeba kitu gani. Kwa hivyo ni wewe kusema, ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie kile nitakachokizaa kiwe cha kheri na mimi. Wakati pia yani uwe tayari kupokea chochote. Namaanisha mtoto kiwete, mtoto kipofu, mtoto awe na ulemavu wowote ule. Jaribuni kupokea watoto kulingana walivyo. Usione eti oh, nitazaa mtoto handsome mimi. Nani anasema hivyo? Sijui nitazaa mtoto yuko kamili. No way, huwezi kujua. Usijifananishe maisha yako na ya mwenzako. Kwa hivyo kila unapotaka jambo uwe umeliamulia. Ukishaamua kutafuta mtoto, amua pia na hayo mengine yote ya mbele atakayotokea. Uwe yani ushayavulia maji, ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Kwa hivyo uwe tayari kuyaoga maji mzima mzima. Usiwe tena kwanza kusema I wish I knew. You knew what? What?
Na ni Mwenyezi Mungu amekujalia upate kiumbe hicho kilivyo. Kabla kutafuta mimba, haya mambo uwe umeyapitia. Usikurupuke kusikia watu wanabeba mimba na wewe unataka kubeba mimba. Beba mimba akili yako ikiwa imemakinika. Hii akili makinike ama utapasuka ubongo. Jambo lingine, ukiwa unatazamia kupata mimba, yani ujitayarishe pia, ujue wakati wa kuzaa utakesha. Na ukisha kesha basi ndio kama hivyo sasa, hutalala kesho yake. Yani huwa umejipanga kila kitu kama noma noma. Jambo lingine, ukishazaa unakuwa nyanya. Nyanya kivipi? Kuna watu wakishazaa miili inaanguka kama mimi nilivyoanguka. Nilianguka jitumbo, jinini nini, kila kitu kilikuwa kinitoka. Lakini kuna wengine mashallah wakizaa bado wako vile vile maslay queen, lakini si kila mtu. Kwa hivyo ukishazaa hakikisha, yani sorry, si ukishazaa, hakikisha ukiwa waza kubeba mimba, uwaze ile mimba ukishaibeba kuna na kuzaa, na baada ya kuzaa kuna madisaster utayaona. Kwa hivyo ile madisaster uwe tayari nayo kuyaona. Ujue mimi naweza change kivyovyote mwili wangu. Si wewe waweni wewe hutaki kugeuka na wataka mtoto, lazima ugeuke. Hilo ni lazima. Alafu pia kabla kubeba mimba lazima ujue kuna madawa utakayoyameza wewe. Ukishabeba ile mimba, madawa utameza mpaka ile siku ya mwisho wa kuzaa. Saa zingine si lazima lazima, lakini folic acid ni lazima. So kama hupendi dawa usibebe mimba. Habari ndio hiyo. Maanake folic acid ni dawa nzuri na ni muhimu sana kwa mama mjamzito ama kwa mwanamke. Kwa hivyo chochote utakachokumbana nacho kwa muda huo wa wewe kutafuta mimba mpaka kupata, unafaa ukistahamilie. Tafadhali kama umependa hii video na kuomba usubscribe, ulike, comment na kushare. Kwa leo ilikuwa ni hayo tu machache ya kupanua watu akili ama kufungua watu akili. Watu wanachukulia mambo ya kuzaa tu ni rahisi rahisi, eti huyu amezaa mimi naweza kuzaa. Kuzaa, okay, kuzaa nako kuna kazi yake. Kule kubeba mimba nako ni kazi, na kule kuitafuta ile mimba. Kwa hivyo kabla tuitafute ile mimba, lazima tujue, je, tuko tayari kupata mimba? Je, tukipata? Yani maswali yote jiulize, usikurupuke. Thank you so much. Bye bye. Mwah.